Yeah, welcome to an international volley. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya, karibu katika anga za kimataifa jioni hii ya leo ya tarehe si nyingine lakini tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023. Leo tunakuletea tetesi tano kubwa jioni hii kuelekea siku nyingine, lakini nianze kwa kusema mkuu wa Bayern Munich, Uli anadai walitumia pound milioni 82 pekee kumnunua Harry Kane kulingana na The Sun. Harry Kane ambaye alikuwa akikipiga huko Tottenham Hotspur Uingereza, huko Uingereza alikuja kujiunga na Ujerumani katika Bundesliga na Bayern Munich. Hata hivyo, ripoti zinaonyesha kuwa mabingwa hawa wa Bundesliga watalazimika kutoa pound milioni 22 zaidi kwa Tottenham katika nyongeza kwa muda unaofuata. Kane mwenye umri wa miaka 30 amefunga mabao 9 na kutoa asisti 5 katika mechi 10 pekee tangu aende Ujerumani mwezi wa 8. Birmingham City wamefanya mazungumzo ya awali na Wayne Rooney kuhusu nafasi iliyo wazi ya meneja wao. Rooney alikubali kusitisha mkataba wake na DC United ya Marekani. Rooney alikubali kusitisha na mwishoni mwa juma baada ya kushindwa kufuzu kwa hatua ya mtoano wa MLS. Anaaminika kuwa bado yuko huko Marekani. Mazungumzo rasmi bado hayajaanza kati ya Birmingham City na mshambuliaji wa zamani wa Manchester United na England. Middlesbrough wana chaguo la kumnunua Sam Greenwood mwishoni mwa msimu ila kwa mkopo na watamnunua kwa msimu mzima kutoka Leeds United kulingana na The Athletic. Inasema hivyo. Ada ya kumleta mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kwenye uwanja wa Riverside kwa kudumu inaripotiwa kuwa pound milioni 1.5. Man United inaweza kumpa Victor Lindelof mkataba mpya kwa mujibu wa The Daily Mirror. Beki huyo wakati mwenye umri wa miaka 29 ameshiriki katika mechi 10 kati ya 11 za United katika michuano yote msimu huu akianza mara 7 na aliwekwa kama beki wa kushoto katika ushindi wa 2-1 dhidi ya Brentford. Hiyo ilikuwa Jumamosi. Brentford wanasema wanalaani unyanyasaji wa uoga wa ubaguzi wa rangi dhidi ya mlinzi Ethan Pinnock kwenye Instagram siku ya Jumamosi. Ujumbe huo wa matusi ulitumwa baada ya Brentford kufungwa 2-1 na Manchester United, the Red Devils kwenye ligi ya Premier. Taarifa kutoka kwa Brentford ilisema ni lini tunaweza kutarajia makampuni ya mitandao ya kijamii kutumia kikamilifu rasilimali na teknolojia ili kutupatia uzoefu salama wa mtandao ambao wengi wetu tunautaka. Hayo ndiyo yale tuliyokuandalia.